Mambo wadau. Nimekaa kaa hapa nikaenda mtaani kutembea, nikakutana na mananasi. Watu wamepanda mananasi yao, pineapple. Mananasi ni makubwa hayo. Nilivyoona nikatamani. Nikaomba, nilivyopeleka sera ya kuomba mbegu, nikaona wameanza kunyonga shingo. Dalili za kuninyima zimeanza, nikasema nitanunua. Nitanunua mbegu. Mtaniuzia shilingi ngapi ngapi? Ngoja tuulizie bei, yani chap chap walijibu. Ngoja tuulizie bei. Wanauza shilingi ngapi mbegu? Tutakupa. Lakini before hawakutaka hata kunipa. Walikuwa wanaviiga shingo tu. Na mimi nikasema naye ni nani? He! Chap chap nikacheza na akili yao. He, wakaniambia watanipa mbegu shilingi 500. Nikamwambia nipeni. Nimechukua miche karibu 20. Ndio hivi nimesema ngoja nipande pande hapa. Ehe. Nimwagilie mwagilie kimtindo. Ikikutana na masika, he, nanasi lake sasa. Nanasi lake itakuwa balaa. Na nimeambiwa ni matamu balaa. Pineapple. Nikasema let me try to plant this first. Maybe na mimi nitavuna kitu hapa. One day I will eat it. So nikachukua, ndo kama unavyoona hivi. Nimetafuta tu eneo kangu hapa nyumbani, nimepanda panda. I believe yatazaa, na yakizaa nitakuja kukuonyesha siku moja. Nitakwambia mwenzangu, yale mananasi nayakumbuka. Basi ndo haya. Mdogo mdogo nimepanda panda pakubwa. Unaona hapa, na nimeweka mbalimbali, wameniambia niweke mbalimbali kwa sababu yanatambaa sana haya majamaa. Yanatambaa na yanazaa vibaya mno. Kwa hiyo unaona nimeanza hapo chini. Kwa hiyo shimo hilo limekosa. Unaona nimepandisha. Nimepandisha mpaka kule juu na upande wa kule. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa nikikwambia jamani tunakula mananasi, wala usishangae. Mdogo mdogo na kachai chai kangu haka hapa. Na mengine yale pale machai chai mdogo mdogo, na aka kamnazi kangu kanaendelea, hakana shida wala mbambamba. Na vimiwa vyangu hivi hapa vyakula watoto wangu wakirudi likizo nimepanda, ndio hivi hapa vinastawi, vinaendelea kukata mboga ya kukua. You see? Si muona nilivyo panga panga. Mananasi yangu yanaenda mpaka kule juu. Sasa hapa naweka mbolea, nimeweka shimo ili iweze kutuamisha maji. Naweka mbolea, nimefikia udongo kwanza, alafu nimeweka mbolea. Nipo na mwanangu hapa tunasapotiana, mimi tu naelekeza tu, mwenzangu ananisaidia kufanya. Unajua tena uzee nao umeshafika. Kwa hiyo ni kusapotiana tu. Kwa hiyo naweka mbolea, nafikia udongo naweka na mbolea hapa ya kuku, alafu maji. Shaweka maji mwenyewe hapa. Nikijitahidi kumwagilia miezi miwili mitatu hii, ikija mvua we hatari. Hii pilipili ndege walikuja kunipandia hii. Nilikuwa sina hii pilipili. Na pilipili zangu za duara, za Songea zile na yale makubwa makubwa. Hii nilikuwa sina. Kwa hiyo nikaitafuta mbegu, watu wananyima mbegu bwana. Unaona maji yameshajaa. Unaona? Na hapa nishamwagia. Kwa hiyo napeleka shina jingine. So hii pilipili ndege bwana wakasikia kwamba mimi naitafuta sana, wakaja wakanidondoshea hapa. Imeshaanza kuzaa. Walioninyima mbegu wameumbuka, hawajaumbuka. Wameninyima mbegu afu Mungu kaniletea mbegu hii hapa. Ndege wanadondoshaga mbegu. Si unajua ndege tabia zao kubeba beba. Kwa hiyo hapa niko sawa kabisa. Kapilipili kangu karibu kanaanza kuiva. Hivyo. Na huko mimi naendelea kumwagilia mananasi yangu. Unaona bwana? Unaona bwana? Pashajaza maji, pale nishamwagia, pale nishamwagia, naendelea. Yaani usiwe tu mvivu wa kufikiri vitu vidogo vidogo, lakini baadaye vinasaidia. Unajua ukienda kununua nanasi shilingi 2000 wanakumenyea huko huko nini nini, lakini ukiwa nalo mwenyewe aka jua kali, unakata nanasi lako, unalimenyamenya vizuri, unalikatakata, unaweka kwenye friji kidogo kapate ka ubaridi kale, alafu unakaa kula na familia yako. You understand my people? Me, I love you so much. Niko hapa na enjoy maparachichi yangu. Unaona eh? Unaona? Niko na enjoy maparachichi yangu haya. Unaona yalivyozaa. Mungu ni mwema sana. Unaona? Shukuru sana Mungu. Yamezaa yananitia moyo.
Nimelea, nimekuza huu mti jamani, miaka 4, si haba. So naomba Mungu yaendelee vizuri, yasioze, yafike mahali pakuliwa. Basi na nilikuwa napanda panda tu kama nzani, nilikula parachichi, alafu nilinunua parachichi Morogoro, soko kuu la Morogoro. Nikaja nikala, nikaona matamu, nikawatika sehemu. Alafu nikaja nikayasambaza kuyapanda, ndo haya leo yanatoa matunda. Mie naye ni nani? Kupanda panda si jambo. Sasa leo nimehamia kwenye mananasi, utanitaka? We acha tu.